Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na mada zetu kuelimishana na kujua jinsi gani ya kujitibia na kujitatua katika matatizo yaliyopo mbele yako na yaliyopo katika maisha yako. Siku ya leo ningependa ni tuzungumzie, tukae kwenye engo ya kujua nguvu ya kipaji chako, nguvu ya karama yako. Binadamu wote tumeumbwa, kila mwanadamu ana karama yake na kila mwanadamu ana nguvu yake. Sasa wengi tunashindwa kuzitambua nguvu zetu na wengi tunashindwa kuzitambua karama zetu, kwa sababu tumekuwa ni watu wenye kupuuzia, yaani wenye kupuuzia ndoto zetu na wenye kupuuzia vipaji vyetu. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja. Kila mwanadamu amepewa kipaji na kila mwanadamu amepewa karama. Sasa karama yako utaitambuaje? Kwanza kitu kimoja lazima ukielewe. Katika Mwenyezi Mungu alivyoumba, ameumba giza akaumba na mwanga. Sasa karama siku zote hazipatikani kwenye nuru, hazipatikani kwenye mwanga. Vipaji vinapatikana kizani, na ndio maana mpaka mtu ujue kipaji chako inabidi ni mtu uwe na karama ya kujua mimi na kipaji changu ni hiki, na hivi kipaji changu nitakitumia niweze nikapata mafanikio. Kwa hiyo hata kipaji cha uponyaji, hata kipaji sijui cha udaktari, hata kipaji cha uganga, hiki ni vipaji vinavyopatikana kutoka kwenye karama, na hizo karama zozote zinapatikana kutoka upande wa kiza. Kizani, watu wengine wanachukulia kwamba kila kitu kinachofanyika kwenye kiza ni haramu. Hapana, vitu vinavyopatikana kizani ni vitu ambavyo ni karama zilizowekwa na Mwenyezi Mungu. Karama hazipatikani mwangani. Narudia tena, karama na vipaji havipatikani kwenye mwanga, vinapatikana kizani. Kwa hiyo vinatakiwa vitolewe kizani, viletwe katika mwanga. Vikiletwa katika mwanga, ndio vinapokuwa na manufaa kwako wewe au kwa mtu mwingine. Ndio maana mtu yeyote anapokwenda kwa mganga, anapokwenda kwa mtaalamu kwenda kutafuta tiba, ina maana yule mtaalamu inatakiwa kwanza awe ni mtu mwenye kipaji, awe ni mtu mwenye karama. Na hiyo karama ameitoa wapi? Ameitoa kizani. Anapoitoa kizani, anapoileta kwenye mwanga, ina maana ndio anaweza kufanya kazi ya kuweza kutatua tatizo lake, yaani kufanya mawasiliano ya kutoka kizani na kuleta kwenye mwanga, ili yule mtu aweze akapata vile vipaji na zile karama ulizozitoa kizani ukazileta kwenye mwanga, na ndipo zinapokuwa na nguvu ya kumuinua mtu na kuweza kumfanya mtu akapata uponyaji. Kwa hiyo wewe sehemu yoyote unayokwenda, iwe kwenye ibada, iwe kwenye uganga, iwe kwenye nini, chochote kile unachokiamini, ili kiweze kikafanikiwa, lazima uchote karama yako, kipaji chako kutoka kwenye kiza uilete kwenye mwanga. Kule kwenye ukisha kitoa kwenye kiza ukaileta kwenye mwanga, unainua. Ukishainua ndio unaifanya inakuwa upako kwa mtu, unaifanya inakuwa tiba kwa mtu. Kwa hiyo unatakiwa ujitambue wewe. Utakapojitambua, ina maana ujue chochote unachokifanya na chochote unachokifanya kina karama gani na kipaji gani cha kuweza kukusaidia wewe na kusaidia watu wengine. Kwa hiyo nyakati zote unapopambania maisha yako, jua wewe, karama yangu ni hii, karama yangu ni ya uponyaji, karama yangu ni ya utibabu, karama yangu labda ni ya ufundishaji, karama yangu labda ni ya kuwa mwanajeshi, karama yangu labda ni ya kuwa labda mvuvi. Hivyo vyote vinakuja kutokana na wewe kutambua hiki kitu ninacho. Sasa ni ngumu sana wewe ukiwa katika elimu ya kwenye mwanga tu, utakuwa ni mwenye kufeli katika maisha yako nyakati zote, kwa sababu kwenye mwanga kuna vitu vinavyoonekana tu. Vitu vingi vilivyofungwa na vilivyokuwa vina mafanikio viko kizani. Kwa hiyo uwe ni mwepesi wa kutoa vile vitu vilivyokuwa kizani na kuvileta kwenye mwanga na kuvifanyia mchakato ili viwe vyenye mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo chochote unachokifanya na kinachokuja katika maisha yako, elewa ni kitu ambacho kimekuja kwa sababu gani, elewa ni kitu ambacho kimekuja kwa ajili yangu au kimekuja kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo jitahidi nyakati zote kuelewa Jambo la kwenye mwanga likoje na jambo la kwenye giza likoje. Na sio kila jambo linalotoka kwenye giza ukawa na imani au ukaaminishwa kama tunavyoaminishwa kwamba huyu kwa sababu ni mganga ni mtu wa kizani. Sasa hakuna mganga aliyeumba kiza na hakuna jini mwanajini yoyote lililoumba kiza au hakuna mtu yeyote aliyefanya akaiumba kiza. Mwanga umeumbwa na Mwenyezi Mungu, kiza kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vilivyokuwepo kizani vipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na vilivyoumbwa kwenye mwanga vipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ingawa hata watu wabaya wanaenda kuchukua vipaji, wanaenda kuchukua uchawi, wanaenda kuchukua kiza zilizopo kizani. Kwa hiyo unaweza ukataka kitu kibaya utaenda kuchukua kwenye kiza hiyo ambayo tunataka ili iweze kukunufaisha wewe, lakini unafuata kizani ukachukue kiza ili kutumia kwenye ubaya. Unaenda kizani kuchukua jema ili kutumia katika zuri. Kwa hiyo kila kitu unapokichukua lazima kiwe na faida yake na hasara yake. Kwa hiyo watu wengine wanautumia kiza hiyo hiyo, wachawi wanaenda kule wanatumia nguvu ya kwenye kiza iliyopo, nguvu ya kipaji cha kiza kwenda kuzuru watu. Waganga wanatumia kiza kuchukua nguvu ya huko kizani kwenda kuchukua kutumia kwa ajili ya kutibia watu. Kwa hiyo kizani ndio kuliko jaa hazina, kuliko jaa hazina ya vipaji, kuliko jaa hazina ya kukuinua wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana ukikaa kwenye umaamuma, tunasema ukikaa kwenye umaamuma wa kutokuelewa baya na baya ni lipi na jema ni lipi, kila siku wewe utakuwa lolote unaloletewa bila kupokea. Kwa hiyo mtu atakuletea jambo la manufaa yake yeye na familia yake, wewe anakuacha unadidimia kwa sababu wewe ni mtu wa kupokea tu. Kwa hiyo usijione kwamba wewe utakosa upako wa kuweza au utakosa nguvu za kuweza kufanya jambo kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo hata wewe binadamu yeyote aliyeumbwa katika udongo ana kipawa chake na ana nguvu zake za kuweza kuziinua katika giza na kuzileta kwenye mwanga na kuzifanya zikawa ni mafanikio katika maisha yake. Kwa hiyo kama utataka elimu zaidi, kuelimishwa zaidi, ni jinsi gani utaweza ukakaa na kufanya tafakuri ya kuchukua nguvu ya kutoka kwenye giza na kuleta kwenye mwanga na ikawa ni mafanikio yako, unaweza ukanipigia simu yangu ya 0784994048 nikakupa ufafanuzi zaidi, nikakupa elimu zaidi, wewe ukawa ni mtu mwingine na ukawa ukakigundua kipaji chako, ukaujua ukubwa wako, ukajua mafanikio yako, na ukawa ukaweza ukasaidia na watu wengine, kwa sababu kuna watu wenye kipawa cha kujisaidia yeye na kusaidia watu wengine. Kwa hiyo kila mtu hicho kipawa akishakijua anaweza kufanikiwa na pasipo kuna na shaka yoyote. Karibuni sana, endeleeni kunisikiliza kwenye hii chaneli yangu, utapata faida na faida, na utaweza ukajitibia kwa wale wenye maradhi mbalimbali, kwa wale wenye matatizo ya mapenzi, kwa wale wenye changamoto za kifamilia. Endelea kunifuatilia, utaweza ukapata faida kubwa na ukaweza ukajisaidia wewe. Mimi ni Dr. Chikalamoto, bingwa wa Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima, na tatua matatizo ya aina mbalimbali. Karibuni sana.